Salama na mwana wange. Ati afande sare yo mwana wange. Mwana wange, mwana wange. Jamani, mwanangu, uko wapi? Wapi nione mama yako? Uko wapi mwanangu? Uko wapi?
Kwa sababu sisi hapa kazi yetu kubwa ni kazi imefika.
Mimi naitwa Mchungaji Yared Mwakami, mchungaji wa jimbo hili la Kyerwa, naiwakilisha KKKT Dayosisi ya Karagwe, na Mheshimiwa Askofu Dr. Benson Bagonza amekwisha tuma salamu za rambirambi na za pole kupitia mkuu wetu wa wilaya ya Kyerwa. Wapendwa wote, poleni sana na msiba huu, na naamini Mungu mwenyewe mwenye faraja kubwa ataendelea kuwa faraja yetu. Wote tumeguswa kama taifa, kama kanisa, kama jamii, lakini pia kama wapenda maendeleo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Alisimama mbele yenu ni Sheikh wa wilaya ya Kyerwa. Wanapokuwa wote wanasoma, wote wanazungumza, mimi naguswa zaidi ya 100%. Mimi mwenyewe ni msomi, nilisoma nikiwa mdogo. Sasa tunawalea watoto wa namna hii na wanaondoka, huenda na sisi tukaondoka. Sasa taifa nani atalipeleka? Lakini pia nataka niwafariji kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye amesema, na hili wafiwa sote tukubali kwa jambo hili. Mungu alipokuwa anasema amewaambia wanadamu wote, almuhimu uwe binadamu. Mwenyezi Mungu anasema albirru la yubla wa dhambu la yunsa wa dayanu la yamutu. Maneno haya ni mazito, isipokuwa kwa sababu ya muda nitapitia pitia haraka. Na maneno haya kila mtu yamguse, na wale wanaoandika yaandike maneno haya. Ipo siku yatakusaidia pindi utakapokuwa umepatwa jambo kubwa kama hili. Hili ni jambo kubwa. Mungu anasema wema hautokauka. Kwa namna mlivyofanya wema serikali, tukashirikiana wote bega kwa bega, wema haukatiki, na Mungu atakulipeni. Tuseme amina.
Niwaombe sana Wanaitera, Wanakaragwe, Wanakyerwa na Wanakagera na Watanzania, sio kipindi cha kunyosheana vidole, sio kipindi cha kunyosheana vidole. Tumshukuru Mungu kwa yote, kituachie mamlaka stahiki. Kama ilivyoanza kufanya uchunguzi wa jambo hili, tuache uchunguzi ukamilike na tuipokee taarifa hiyo kadri ya uchunguzi utakuwa umeeleza ni nini kilichotokea. Lakini kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, janga hili ni fundisho kwetu sote na tunao wajibu kama serikali wa kuchukua hatua stahiki mbalimbali ili janga kama hili lisiweze kutokea. Kwa mkoa wa Kagera, kila wilaya zimeundwa kamati za usalama zenye wajumbe takriban 5 mpaka 6 kwenda kufanya ukaguzi kwenye shule zetu zote za bweni. Wanafunzi wetu wanapata huduma za malazi, na kama jamii ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba maeneo yale ni salama kwa wananchi wetu, hasa watoto wetu ambao wengine ni wadogo, ambao sio rahisi kufahamu mifumo hii ya usalama. Kwa jambo hili, janga hili liwe ni fundisho kwetu, tuendelee kushirikiana na tuendelee kuomba kwa Mwenyezi Mungu lisitokee Kagera wala lisitokee katika nchi yetu ya Tanzania, liishie mbali.
Kwangu mimi niwaombe tuwe watu wa kuzingatia. Niko hapa kwa niaba ya Rais Magufuli, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa urais, ambaye alipata taarifa za msiba huu mkubwa wa kitaifa akiwa katika harakati za kuomba kura katika mkoa wa Geita, na alifanya maamuzi makubwa mawili. La kwanza, aliniagiza niwasiliane na tume tufanye marekebisho kidogo ya ratiba ya kampeni katika mkoa wa Kagera ili kutoa nafasi kwa taifa kutafakari kwa kina na kwa Wanakagera kutafakari kwa kina angalau kwa siku moja kuhusu tukio hili zito na la kuumiza. Nimesoma katika shule za ngazi zote kama hawa vijana wetu. Nimesoma hata shule za bweni za madrasa. Sheikh wa mkoa yuko hapa, ni shahidi. Tulikuwa na madrasa yetu, Madrasa Tinur Maruku pale, ikikusanya watoto kutoka nchi nzima, vidogo vidogo vya umri kama huu, na mimi nikiwa kidogo kidogo kama hivyo. Sasa nikawa na tafakari, hawa wamekatishwa maisha ambayo sisi Mwenyezi Mungu ametupa neema ya kuishi. Najua uzito mlionao wazazi na walimu kuhusu tukio hili. Walimu wenzangu na wazazi wenzangu, mimi pia ni mzazi na watoto wangu wamesoma kwenye shule za bweni, kwa najua pia uzito wa wazazi ulioko katika nafsi zenu kuhusu tukio hili. Lakini nchi yetu sasa imeanza kuhamasika katika kuwekeza kwenye elimu, sekta binafsi, taasisi za dini, serikali yenyewe kwa pamoja tuko katika vita kali ya kupambana na ujinga. Na katika vitabu vitakatifu elimu ni nyenzo muhimu sana ya kumkomboa binadamu yoyote kiroho na kimwili. Naambiwa mimi, ingawa aya zangu zimeanza kupotea kwa sababu ya kazi za siasa, zinadondoka moja baada ya nyingine. Naambiwa miongoni mwa aya za mwanzo kabisa kushushwa na Mwenyezi Mungu kumwelekeza kiongozi wa Waislamu
Iqra bismi rabbika alladhi allama, allama alqalam.
ni Iqra bismi, naam, soma kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Kwa nini usome? Ili uweze kumtii, ili uweze kumudu maisha yako na kujenga jamii yako. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana katika sekta ya elimu, kidini na kiserikali na kijamii. Ndugu zangu, tusikate tamaa. Mwenyezi Mungu anatuzuia kuwa watu wa kukata tamaa.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.